Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mfuatiliaji wa huduma hii ya Credibility Generation yako nami,
Mimi ni Mwalimu Amos Leonard. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wa siku ya leo katika wakati huu unasema ishinde dhambi ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ishinde dhambi ya uzinzi. Haleluya. Haleluya. Dhambi ya uzinzi ni dhambi
moja ambayo imetafuna
watu wa Mungu kiasi ya kwamba kanisa linanuka,
watu wananuka dhambi ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhambi ya uzinzi imelitafuna kanisa. Narudia tena, kuna harufu mbaya kiasi ya kwamba hata Mungu mwenyewe akitazama kihalisia,
yani kihalisia, anapata shida sana akitazama
watu ambao aliwafia msalabani wakiteswa na dhambi ya uzinzi. Yawezekana haujui ni kwa sababu gani dhambi ya uzinzi imelitafuna kanisa, imewatafuna watu wa Mungu. Inakupasa macho, kaa macho ukimwomba Mungu ili uweze kuishinda dhambi hiyo ya uzinzi.
ukae
Bwana Yesu asifiwe.
Ni wachungaji
wanatembea na washirika. Yaani unaweza kuona, just imagine, unakuta ni mchungaji ambaye watu wanakuamini kwa maneno mazuri ambayo umekuwa ukiwahubiri, umekuwa ukiwafundisha, lakini wewe unakuwa ni, yani unakuwa unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Unatembea na washirika hivi, unafanya hivyo kwa faida ya nani?
Wewe ni mwimbaji wa kwaya, ni mwimbaji wa kwaya,
unatembea na wanakwaya wenzako. Wakati mwingine ni ibada siku ya Jumapili,
wewe unalala guest siku ya Jumamosi,
unaamkia ibadani unaimbisha. Wakati mwingine hata kutubu, hata ile hofu ya Mungu ya kutubu unakuwa hauna. Je, Yesu Kristo akija ni mgeni wa nani?
utakuwa
Utamwambia nini huyu Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani? Utamwambia nini? Utamwambia nini? Ewe mtu wa Mungu, utamwambia nini? Ishinde dhambi ya uzinzi. Unaharibu huduma yako, unaiua huduma yako. Kwa nini unaiua? Kwa sababu unaenda kimazoea kwenda kuhudumu. Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Utaimbisha kimazoea, lakini utaona bubujiko la watu, watu hawataguswa kidogo. Ibada itakuwa ni kavu,
watu
hawatanena, watu hawatapokea uponyaji. Ni kwa sababu ya dhambi. Unafanya dhambi madhabahuni, unafanya dhambi ya uzinzi. Unaweza kaona katika kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza namna ambavyo dhambi ya uzinzi ulichafua kanisa. Yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwepo hata katika mataifa, Mtu awe na mke wa babaye, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo.
kwamba
Bwana Yesu asifiwe. Yaani dhambi inanuka makanisani. Yaani wakati mwingine unaweza kusema ni aheri wale wa duniani, kwa sababu pengine hawalijui neno, hawajafundishwa. Pengine unaweza kusema wanafanya hivyo kwa sababu maarifa hawana. Lakini wewe kila siku neno linahubiriwa, upo kanisani, lakini hauna hofu ya Mungu. Unaingia kanisani umevaa nguo za ajabu,
Umevaa nguo za ajabu. Just imagine, unavaa misuruari, suruali zimebana, unaonyesha nini kanisani? Unavaa nguo
Unavaa nguo ambayo imebana, inabana viungo vya mwili, maziwa yanaonekana kama ambavyo Mungu aliyaumba. Haujajistiri. Unafanya nini mtu wa Mungu? Unafanya nini? Unafanya nini mtu wa Mungu? Ishinde dhambi hiyo.
Ishinde dhambi hiyo, maana yake utakuwa unaishi kimazoea.
Utakuwa unaishi kimazoea, hautajenga ufalme wa Mungu. Maana yake unaliaibisha kanisa la Mungu kiasi ya kwamba mpaka Yesu mwenyewe aliyekufa pale msalabani, mateso yale ambayo aliyapata, damu na maji vilimwagika pale msalabani, kama mwanzilishi wa kanisa, unamhuzunisha sana. Hemu iache dhambi hiyo, geukie Mungu, geukie Mungu, Mungu, naomba unitie nguvu, nisafishe na unioshe kwa damu yako, na unipatie Roho wako Mtakatifu ambaye atakuniongoza
mwambie Mungu, nisiweze kutenda dhambi ya namna hiyo wala dhambi nyingineyo. Epuka kulitukanisha kanisa, epuka kuwa chanzo na kikwazo kwa kanisa. Epuka, epuka. Wakati mwingine naweza ikasema kama bado unahisi unaweza ukaendelea kutenda dhambi ya namna hiyo na ukaenda kanisani, ni bora usiende kanisani,
ukawa ni mpagani tu, ukafanya maisha mengine tu, au ukafanya hiyo zinaa maeneo mengine na sio kanisani, unachafua mwili wa Kristo. Nasema live bila naongea kabisa,
naongea kwa
sababu najua maneno haya uponyaji, kupitia wewe watu wengine watapona.
ni na Umeharibu wasichana wengi sana, hususan
ni katika upande wa kwaya. Umeharibu imani za wanaume wengi kanisani kwa matendo yako mwenyewe. Vaa nguo za ovyo, unaongea maneno ya ovyo, unatenda
matendo ya ovyo, kiasi ya kwamba dhambi hiyo inanuka kanisani. Hautofautiani na wale watu ambao wanajiuza mabani, hautofautiani na wale washirati wazinzi ambao wanakesha baa wakifanya uhuni. Hautofautiani. Ni aheri ukienda kule ukamaliza uzinzi, ukamaliza uhuni, ukija kanisani nasema mimi
nimetubu, nimeacha kabisa, na ukawa mtu wa Mungu, tukaelewa kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Biblia inasema aheri uwe
ni baridi ama moto
kuliko kuwa vuguvugu, maana yake atakutapika.
Ni aheri ujulikane kwamba wewe ni mtu wa shetani kuliko kwamba kusema kwa Mungu upo, kwa shetani upo. Matokeo yake utaangamia. Usichezee neema ambayo Yesu Kristo ameitoa duniani. Ipo siku neema hiyo itaisha, na ikiisha utajuta na Utajuta
kusaga meno. sana. Utajuta sana.
Nasema
wacha nitende dhambi,
Kwa sababu
neema ipo.
Hauoni madhara yoyote, lakini ipo siku neema hiyo itatoka.
Utatamani kusali lakini hautafanikiwa, hautaweza. Kwa nini? Ni kwa sababu umeichezea neema. Wapo ambao wanatamani kusali lakini wanashindwa.
Wamelala kitandani hawajiwezi,
hata muda
wa kuongea hawawezi, hata muda wa kumwita mchungaji
waombea hawawezi.
Ni kwa sababu walichezea neema hiyo. Kwa hiyo ewe mtu wa Mungu, ninaongea hapa nikimaanisha toka moyoni, ishinde dhambi ya uzinzi. Inaharibu maisha yako,
inakusababishia laana katika maisha yako. Mambo yako hayaendelei mbele
ni kwa sababu ya dhambi hiyo ya zinaa.
Unaangusha viroho vya watu, unaangusha imani za watu,
unaharibu maisha ya watu, ni kwa sababu ya dhambi hiyo. Tafadhali ninaomba uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakiri kwamba unahitaji kuiacha dhambi hiyo ya uzinzi, hauhitaji tena kuitenda maishani mwako,
ninaomba nikuunganishe na Yesu Kristo ili akusamehe na usirudie tena dhambi hiyo.
Rudia sema,
maneno, Ee Bwana Yesu,
Mungu mzuri, Mungu
mwema na Mungu mwaminifu,
niko mbele
yako.
Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi siku nyingi, nimekutenda dhambi, ninaomba unisamehe. Nilijiona kwamba mimi ni mjanja, kwamba naweza kuishi bila wewe, kumbe nilikuwa najidanganya. Ukweli ni kwamba siwezi kuishi bila wewe. Ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike katika kitabu cha uzima wa milele. Naomba Roho wako Mtakatifu aniongoze ili nisiweze kurudia kutenda dhambi hiyo tena. Nioshe
kwa damu yako.
Nimeahidi sitarudia kutenda dhambi hiyo katika maisha yangu yote. Ninaomba Mungu nisamehe. Ninaomba Mungu nioshe. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Ndugu ambao umeomba maombi haya, ninaomba nikuombee. Baba Mtakatifu, Mungu wa amani, ninakushukuru, ninakutukuza kwa sababu umemsamehe ndugu huyu. Amekiri ya kwamba hawezi kuishi bila wewe. Ninaomba umsamehe dhambi ambayo alikuwa akitenda. Mungu ameahidi kwamba hatarudia kuitenda tena. Ninaomba Mungu umsamehe, msafishe na muoshe kwa damu yako ya thamani. Mfute jina lake katika kitabu cha hukumu, liandike katika kitabu cha uzima milele. Mungu, ninaomba umsamehe, ninaomba Mungu umponye, naomba Mungu umrehemu. Bwana, achilia Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi, akaongoze maisha yake ili asiweze kutenda tena maovu hayo aliyokuwa akitenda. Kwa sasa ni mtumishi wako, ni mtoto wako. Naomba Mungu ukamwongoze na ukamhudumie. Nakushukuru Yesu. Yabariki maisha yake, futa laana ambayo ilikuwepo katika maisha yake, ishindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naifuta, nafuta magonjwa, nafuta nuksi, nafuta balaa, mikosi, shindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu naomba mtendee, naomba mponye na mtakase. Yote nimeomba ni katika jina la Yesu. Amen. Ndugu ambaye alikuwa pamoja nami katika ujumbe huu, shinda dhambi ya uzinzi. Mungu akubariki sana. Uko nami, mimi ni Mwalimu Amos Leonard kutoka katika huduma hii ya Credibility Generation. Kama unahitaji maoni, unahitaji ushauri, unahitaji maombi na maombezi, ama una jambo la kunishirikisha, wasiliana nami kwa simu nambari 0786 61 42 mwisho 10. Namba hii unaweza kuitumia WhatsApp ukapiga ama kutuma meseji, ama kwa njia ya kawaida ukapiga ama kutuma meseji. Mungu akubariki sana sana. Mungu akubariki sana sana. Lakini pia Unahitaji
kuendelea kunifuatilia zaidi na zaidi au kufuatilia huduma hii,
usiache kusubscribe katika channel hii ya YouTube. Mungu akubariki sana, lakini pia waweza share, kusambaza na wengine wakabarikiwa wakapata ujumbe huu. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.